Leo mnapata masijala, lakini pia tumesomewa kwenye taarifa hapa, mmeanza kukabidhiwa hati, na leo tumeambiwa tutakabidhi hati kwa wanakijiji hiki cha Manyemba. Mkurabita wamechukua sehemu yao, wameanza kurasmisha makazi na wametujengea masijala ya kutunza hati hizi. Tunapoandaa hizi hati, kama eneo ni la kifamilia, baba na mama wanamiliki, tuhakikishe majina ya watu wote wawili yanakuwepo. Jina la mama linakuwepo, jina la baba linakuwepo. Si dhambi kwa hati moja kuwa na majina zaidi ya moja. Ndugu zangu, tujenge utamaduni sasa, wakina mama nao wawe sehemu ya kumiliki ardhi zetu.
Hapa Manyemba Mkurabita imefanya kazi kubwa sana. Kwanza tulikuwa tuna migogoro ya ardhi isiyoisha hasa katika kijiji cha Chiwondo, lakini baada ya Mkurabita kuja kuweza kutupimia ardhi yetu, leo hii migogoro ile ya ardhi imekwisha. Imebaki midogo midogo mmoja mmoja, lakini zamani kulikuwa kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Hivyo kupitia kwako mwenyekiti, mimi naomba nishukuru sana taasisi yetu ya Mkurabita. Leo kamati mtashuhudia utoaji wa hati, kwamba yale yote Mkurabita inayoyaletaga ndani ya kamati, na nyinyi kama wasimamizi wetu wakubwa wa wizara yetu mmekuwa mkiyaona kwenye makaratasi, leo mtayaona kwa macho, wananchi wakipokea hati zao wenyewe hapa.
Nashukuru sana kwa mradi huu wa Mkurabita. Tunashukuru sana, kulikuwa na mgogoro mikubwa sana kati ya wageni waliokuwa wanakuja kuingia kwenye kijiji chetu. Saa nyingine tulikuwa tunavamiwa, lakini kwa hati hizi nadhani itakuwa tumeshapunguza migogoro na tutakuwa tumeiondoa kabisa. Asanteni sana.
Kwa uzinduzi wa jengo hili la masijala, manake tayari tumetengeneza ufunguo wa kuwafanya wana Manyemba sasa wawe karibu zaidi na maendeleo. Na baada ya kuwa tumefanya upimaji wa mashamba, tayari tumekwisha wapa mafunzo tukishirikiana na benki ya NMB na benki ya CRDB. Wananchi waliopimiwa mashamba yao wamefundishwa namna gani wanaweza kupata mitaji kwa kutumia hati hizo.
Kazi iendelee.